Ni kwamba kama nilivyosema mlima Kilimanjaro una vivutio vingi. Siku ya kwanza ambayo tulianza kupanda mlima ni kwamba tulipita katika msitu mnene wa kitropiki, rainforest au wanaoita montane forest. Na katika msitu huo ni kwamba tuliweza kushuhudia vivutio mbalimbali. Kwa mfano maeneo hayo ndio ambayo maporomoko ya maji unayaona vizuri sana, lakini pia ni msitu ambao umehifadhi viumbe mbalimbali kama vile black and white colobus mange, hao tunaita mbega weupe. Tunao blue monkeys ambao unawaona vizuri sana katika msitu wa montane. Lakini pia unaweza kuona ndege wa aina mbalimbali, hasa wale ambao wanapenda kwenye misitu minene, lakini wadudu na jamii mbalimbali ya nyoka, wote hao wanaonekana katika eneo lile. Lakini baada ya kutoka pale tulienda kwenye eneo jingine ambalo lilikuwa linaanza kuwa na uoto mdogo mdogo. Na katika maeneo hayo pia unaanza kukuta aina mbalimbali za wanyama. Kwa mfano wanyama jamii ya mijusi, lakini pia ndege kama hawa ambao walikuwa wanaonekana hawa jamii ya sorry. Ngoja nipate hiyo ndege afu nipate. Na? Alpa Desert. Yeah, kama hawa ndege ambao wanaanza kupatikana kwenye maeneo ya ukanda wa juu ambayo yanaanza sasa kuanza kuona ya maeneo makame. Kwa hiyo ndege kama hawa wanapatikana, lakini pia ni maeneo ambayo unaanza kuona sasa baadhi ya viumbe na uoto wa asili unaanza kupungua. Kwa hiyo leo tuko kwenye aina hii ya uoto ambao baada ya kutoka hapa sasa tutaanza kwenda kwenye uoto ambao kwenye eneo ambalo sasa uoto utaisha kabisa. Kwa mfano maeneo kama ya Saduri, yani maeneo ambayo sasa unaanza kuona ile hali ya jangwa kabisa, desert. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunaanza kuitegemea kuanzia kesho tutakavyokuwa tunaenda juu. Na tukitoka uwanda ule wa jangwa tutaenda ule uwanda wa barafu ambao kama tulivyosikia ni kwamba ni maeneo ambayo yanafanana kabisa na hali ya Ulaya ambako unaona ile barafu na theluji katika maeneo hayo ya juu. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika siku hizi ya sita ambazo tutasafiri kwa maana ya kupanda mlima na kurudi, tutaweza kuona aina zote za uoto wa asili, lakini pia na kuona aina mbalimbali ya wanyama na vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika kanda mbalimbali za kiikolojia.
Asante sana. Ni jina lako nani tena nikumbushe na title?
Amesha.
Ya, kwa jina naitwa Charles Ngendo, ni afisa mwandamizi wa uhifadhi ambaye nasimamia kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro.